Ni kila weekend unaipata show hii hapa. Inaanza saa 6 tunamaliza saa 9 inapofika alasiri. Bila shaka una enjoy, si ndio? Unatuandikia kwenye namba yetu ambayo unaifahamu hapo. Baadaye tutakujuza kama hauifahamu, lakini tunaamini unaifahamu. Asante sana kwa wale wote ambao wanatusikiliza ama ambao wanatufuatilia, kina Baraka Kazumari na wengineo. Vile vile na Baraka mwanangu yule wa Mwanza na watu kadha wa kadha. Asante sana. Mimi ni Khalid Gangana na leo nipo na Baraka Chigele. Ndio jina lako hilo?
Kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Viko vizuri.
Sawa sawa. Leo msikilizaji na mtazamaji, tunazungumzia swala zima la Kiswahili. Hawa jamaa bana unayemwona hapo, yeye ndio mkurugenzi wa kampuni ambayo moja kati ya bidhaa zake ambazo amekuja nazo ni tuzo za Afrika, tuzo ambazo zinazungumzia filamu zinazokuza ile Kiswahili. Filamu zote zilizofanyika Kiswahili na yenye subtitle ya Kiswahili, yale yale maandishi ya chini unayosoma pale chini kwenye TV. Kama ukiangalia filamu kuna ile subtitle ya chini pale, yani mhusika anaongea na chini pale, kwa ajili ya wale ambao hawafahamu. Kama unasikiliza basi inapiga subtitle pale ya Kiingereza, kama unaongea Kiswahili ya Kiingereza. Lakini sasa hawa wanataka zile zenye subtitle za Kiswahili, na vile vile hata kama filamu ni ya Kiswahili basi ipigwe subtitle ya Kiswahili. Ni tuzo zinazohusisha Afrika nzima, yani nchi zote za Afrika, na tuzo hizo zitafanyika hapa nchini Tanzania. Tutafahamu ni lini hapo zitafanyika, lakini vile vile na bara Ulaya vile vile zinahusika vile. Kuna nchi mbili za Ulaya zinashiriki katika tuzo hizo. Baraka, karibu sana.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha studio.
Sawa sawa, mliwaza nini mpaka mkaja na tuzo hizi za Kiswahili za Afrika?
Kwanza tuliiwaza Afrika.
Okay.
Hilo la kwanza. Tuliiwaza Afrika, tuliiwaza thamani ya Afrika, tuliwaza thamani ya Mwafrika. Ndio maana tumekuja na tuzo za Afrika, tuzo za filamu za Kiswahili Afrika.
Sawa.
Naam.
Zinaitwaje kwa kifupi?
Tuzo hizi zinaitwa Swahili International Film Festival Africa, kwa maana ya Swafifu Afrika.
Okay. Ni mara kwanza kufanyika Afrika.
Ni kwa Tanzania tunaweza kusema ni mara ya kwanza, even though tumewahi kufanya Rwanda, lakini haikuwa kubwa kama ambavyo sasa mawazo yamepanuka kuwa tuzo kubwa na bora barani Afrika.
Kwa hiyo hii itakuwa ni mara ya pili.
Ni kwa Tanzania tunaweza sema ni mara ya kwanza, tunatamani tuizungumzie kwa mara ya kwanza kwa sababu ni kubwa zaidi ya kile tulichokuwa tumekitarajia
Kwa hiyo imekuja na mapinduzi makubwa.
kabisa.
Mnasema hivyo.
Naam.
Ungetamani kuona Afrika inazungumza Kiswahili?
Tungetamani kuliona bara la Afrika likizungumza Kiswahili kama lugha rasmi ya Afrika.
Kwa nini Kiswahili?
Kwa sababu cha kwanza Kiswahili ni kipana. Kina upana wake, kina utamu wake kwenye matamshi, lakini ni lugha ambayo ina utajiri mwingi kuliko lugha nyingine yote duniani naweza kusema. Naam.
Okay. Utajiri ukihusisha nini?
Kwa maana ya lahaja zilizopo, ukiomba neno samahani, kila mtu anaridhika, tofauti na please ya Mwingereza.
Okay.
Naam.
Taarifa hizi za uwepo wa tuzo hizi kwa Afrika, nchi nyingine za Afrika zinafahamu hilo?
Naam. Nchi nyingi za Afrika kwa sasa zinaifahamu.
Kwani mmefanya tathmini mkaona nchi zote za Afrika huwa zina filamu ambazo zina subtitles za Kiswahili?
Asante. Hatumaanishi tu kwamba filamu ziwe na subtitle za Kiswahili, tunawapelekea sasa kuwa na subtitle za Kiswahili.
Okay.
Tunapitia balozi zetu zilizoko duniani kuziambia taasisi zinazotayarisha filamu duniani kwamba ili uweze kuingiza sinema yako katika kinyang'anyiro hiki cha Swafifu Afrika, kigezo kikubwa ni kuwa na subtitle ya Kiswahili, lakini pia sinema yako iwe na maudhui ya bara la Afrika.
Sawa sawa sawa.
Inatosha.
Na nimeambiwa kuna nchi nyingine mbili za Ulaya zinashiriki hapa. Nchi hizo ni zipi?
Ndio. Tuna Ujerumani, tuna Canada. Hizo ndizo nchi ambazo zimethibitisha kushiriki katika tuzo hizi.
Nchi hizo zina ukaribu vipi na lugha ya Kiswahili?
Ukaribu wa lugha ya Kiswahili, cha kwanza, kama unafuatilia vyombo vya habari, Ujerumani, bunge la Canada limetangaza pia lugha ya Kiswahili kutumika Canada.
Okay.
Lakini pia Ujerumani tuna marafiki wengi wanaozungumza Kiswahili ambao sasa tumejaribu kuwavuta pamoja ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba ili gurudumu linafika. Lengo ni kukisambaza Kiswahili dunia nzima, si bara tu la Afrika, ingawa kwa sasa tumeanzia Afrika.
Sawa sawa. Nafikiri takwimu zilizopita zinasema takriban watu milioni 500 kwa sasa huzungumza Kiswahili duniani.
Ni kweli kwa takwimu tulizonazo, ingawa kwa upande wetu bado hatujazibeba kimtindo huo, lakini ndivyo inavyozungumzwa. Naam.
Okay, sawa sawa. Tubaki kwanza kwenye lugha ya Kiswahili kabla tujaenda kwenye hizo tuzo hapo, namna watu wanavyoshiriki na labda na faida yake hizo. Twende kwenye lugha ya Kiswahili. Wanasema bara la Afrika, bahati mbaya sana, nchi nyingi zinazungumza lugha za wale ambao walikuwa wamewatawala. Ndio maana unasikia kuna Kifaransa, kuna Kiingereza, lakini vile vile na lugha nyinginezo. Ukiangalia ni kutokana na wale ambao walikuwa wamewatawala wameacha hizo athari. Sisi tulitawaliwa vile vile, Waingereza, Wajerumani, kila mmoja alikuja pita kwa namna yake hapa, lakini tukabaki na lugha yetu sisi ya Kiswahili. Jitihada kubwa zimefanyika kwa sisi wa taifa hili kuhakikisha kwamba bwana Kiswahili kinatumika hapa nchini na kama lugha rasmi kabisa. Nilishangaa kumuona Trump akitia saini kusema kwamba Kiingereza sasa ndio iwe lugha yao kule rasmi kule Marekani. Umenielewa bwana?
Naam.
Yes. Lugha ina muhimu gani kwenye kuhakikisha kwamba umoja wa taifa husika?
Asante. Tukizungumza lugha, cha kwanza tunazungumza utamaduni. Tukizungumza tu lugha, tukigusa lugha tunaugusa utamaduni. Utamaduni wa Mwafrika ni pamoja na Kiswahili. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, nafikiri viongozi wetu, babu zetu wamekuwa wakipigania Afrika kuwa moja. Tusingeweza kuwa Afrika kuwa moja wakati tukiitumia lugha ya mtawala wetu. Ili tuweze kuwa wamoja, tuweze kuwa Afrika, Afrika iweze kuwa nchi, ni lazima tuwe na lugha yetu. Ni lazima tuweze kusuluhisha migogoro yetu kupitia lugha yetu. Hatuwezi kusuluhishana kupitia lugha ya Mwingereza, kupitia lugha ya Mjerumani au kupitia lugha ya Mfaransa. Ni lazima turudi kwenye asili. Kwa hiyo ndio maana Swafifu imekuja na hizi tuzo, ikilenga cha kwanza kuifahamu lugha ya Kiswahili.
Tumeanza sisi wenyewe tukasema ushirikiano wa kikanda utatusaidia kuhakikisha tunasambaza Kiswahili Afrika Mashariki ya umoja ule, ile community.
Community, yes.
Yes. Lakini vile vile SADC vile vile, mchongo kule nao ni Kiswahili, hata AU vile vile. Unafikiri siku moja Afrika itasimama na kusema kwamba lugha ya Afrika ni Kiswahili kwa sababu tu ya watu wengi ambao wameanza kuitumia sasa hivi na kuipenda, kwa sababu hakuna lugha nyingine inazungumzwa kwa kiasi kikubwa kama Kiswahili, na hayo mataifa mengine yana lugha zao za wakoloni wao. Sasa sisi Kiswahili kinavyotambaa hivi, unafikiri kuna siku kweli tutazungumza Kiswahili Afrika nzima?
Umenena vema. Kiswahili ni kikubwa, Kiswahili ni kipana. Ukiingia, nilijaribu kusema mara ya kwanza, ukiingia kwenye akaunti za Mheshimiwa Malema, kiongozi wa upinzani Afrika Kusini, utakuta alichokizungumza, utajua upana wa Kiswahili.
Ndio.
Utaujua upana wa Kiswahili. Utajua kwa nini sasa sisi tutumie Kiswahili.
Alisemaje Malema?
Malema alizungumza Kiswahili wala kisiwe na mjadala wa kuwa lugha ya Afrika.
Yaani kipitishwe.
Kisiwe na mjadala. Afrika Kusini wasijishauri kutengeneza mitaala ya Kiswahili. Akazungumza tena akasema ni kweli lugha ya Kizulu ni pana, lakini ni kwa sababu imetangazwa, ila haizungumzwi na watu wengi kama ilivyo Kiswahili. Kwa hivyo tunatamani kuona bara la Afrika likizungumza Kiswahili. Tunatamani migogoro ya bara la Afrika ikisuluhishwa kwa lugha ya Kiswahili. Naam.
Sawa sawa. Umetembea nchi kadhaa, unawasikia watu wakizungumza Kiswahili?
Kwa nchi nilizotembea nyingi, unapokutana na Mswahili mwenzio, kwanza anapozungumza Kiswahili mnajisikia faraja. Unajisikia uko nyumbani
Na hao ambao wapo nje huwa wanakimisi Kiswahili
sana, kama wanavyomisi vitumbua
ama ugali.
ama ugali.
Azee, sawa sawa. Wazo zuri kabisa na wazo kubwa kabisa kufanyika kwa tuzo. Sasa kwa nini mmeipa heshima Tanzania? Kwa sababu Afrika nzima kuileta Tanzania.
Tunatamani kusema Kiswahili, baba wa Kiswahili ni Tanzania. Tunatamani kusema hivyo.
Hofu yako ni nini?
Sina hofu. Sina hofu.
Au Wakenya nao watakuja watasema ni sisi.
Hata bahati nzuri tukizungumza Wakenya tunazungumzia coast, kwa maana ya pwani ya Afrika ya Mashariki. Ndio tunayozungumzia Kiswahili.
Kwa hiyo tukizungumza pwani ya Afrika Mashariki, tutaizungumza Kenya, tutaizungumza Tanzania, tutazungumza wakati mwingine mpaka Msumbiji kidogo. Naam.
Sasa ndio sababu ya kwamba hii tuzo kwa mara ya kwanza kuzileta hapa Tanzania ni
Tunazileta Tanzania kwa sababu Tanzania ndiko liliko chimbuko hasa la Kiswahili. Makabila yote yanayozungumza makabila yao, lakini lugha mama ni Kiswahili. Wakifika shuleni lazima wazungumze Kiswahili ili muweze kuelewana. Tofauti kidogo na majirani wa Tanzania kwa maana ya Burundi, Kenya na nchi zingine. Kwa hiyo ndio maana tumeifanya Tanzania kuwa mwenyeji wa tamasha hili.
Sawa. Kwenye tuzo zenyewe sasa, yale mataifa ya Ulaya, zipo filamu ambazo zimewekwa subtitles za Kiswahili.
Karibu. Ndio maana nilitangulia kusema hapo awali kwamba tunatumia balozi zetu kwa sasa kuwaambia mataifa kwamba tunachotamani ili sinema yako iweze kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki kikubwa ni sinema kuwa na subtitle ya Kiswahili. Lakini wataipata wapi ikiwa wakati mwingine hawazungumzi Kiswahili kilicho sanifu? Balozi zetu kupitia Baraza la Kiswahili Tanzania tayari tumeratibu hilo kwamba litawezekana lifanyike, alafu kisha sinema itakuwa huru kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Sifa za kushinda filamu hiyo ni zipi? Ukiacha mbali subtitle ya Kiswahili, kuna kitu gani kingine mnaangalia kama kujaji hivi kwamba hii inatakiwa ishinde?
Nachelea kusema hapa, lakini tunachotamani ni kuiona sinema iliyotengenezwa kwa maadhi ya Kiswahili, maadhi ya Afrika, iliyo na subtitle. Hiyo
Vipi kwenye content yenyewe, yani ule utamaduni? Maana inaweza ikawa ni subtitle ya Kiswahili lakini tamaduni sio ya Kiafrika, sio ya Kiswahili.
ndio maana tumerudi kwamba ni lazima iwe na content ya Kiswahili, iwe na maudhui ya Kiswahili yanayohusiana na bara la Afrika. Hiyo sisi tutaita sinema ya Kiswahili, itaingia kwenye kinyang'anyiro na itaingia kwa majaji, wataanza kuijaji na mwisho tutatoa tuzo.
Sawa sawa.
Naam.
Na mnawachia majaji pekee yao, wataalamu tu, ama kuna wapiga kura wengine?
Asante. Tuna majaji, lakini baada ya hapo kila nchi itashiriki kumpigia kura mshindi watakayehitaji kuwa mshindi wa nchi yake. Kwa hiyo kila nchi itashiriki kwa kupigia kura sinema yake kupitia website yetu ya www.a2vtelevisionstudio, lakini pia kuna website yake special ya www.swafifuafrica.com,
Hebu rudia tena hizo website.
www.swafifuafrica.com, www.a2vtelevisionstudio.com, niko africa.com, www.a2vtelevisionstudio.com.
Kuni www.swafifafrica.com, www.a2v television
A2V television, A2V ni A2V televisionstudio.com.
okay .com.
Naam.
Okay. Zaidi ya kazi hiyo huwa mnafanya production na kazi nyingine ama kuna kazi zipi mnazofanya?
Asante. Sisi kazi yetu ni kuandaa vipindi vya maudhui ya Kiswahili katika nchi zisizozungumza Kiswahili.
Na mlishafanya hivyo kama nchi gani?
Tumefanya hivyo mara nyingi tukiwa Rwanda, kwa sababu ndiko ambako wakati mwingine usajili wetu pia ukisoma Rwanda, Burundi, Ethiopia ndizo nchi ambazo hasa tumejikita kwazo.
Kwa hiyo Ethiopia kuna media zinazo wasilisha Kiswahili.
Asante. Tuna media inaitwa Oromo Broadcasting Network. Ni kituo cha televisheni ambacho tunashirikiana nacho vizuri mno, na bahati nzuri kwa sasa wana taarifa ya habari ya Kiswahili kwa juhudi ambazo
Ethiopia.
kwamba Ethiopia, naam, Ethiopia
Ni Ethiopia, ndio? Ethiopia. Ai bana, kwa hiyo hadi kule watu wa Kiswahili fresh tu.
kabisa
Umeshindaje na nini na nini zinapigika kule.
kabisa kabisa.
Sasa hapa mwanangu Shoni aliposikia Ethiopia nini, aweza kapata mchongo akaenda kule kutangaza taarifa habari.
Na ndicho tunachotamani angalau sasa Tanzania itengeneze wigo mpana hasa wa ajira kwa waandishi wa habari. Yani tusijifungie, tusikione Kiswahili kuwa wigo. Kiswahili sasa kiwe na mapana yake kwa namna hiyo, kwamba unaweza kuomba ajira Ethiopia kuwa mtangazaji kwa maana ya lugha ya Kiswahili, unaweza kuomba ajira Afrika ya Kusini, vitu kama hivyo.
Yes, Afrika Kusini vipo vituo.
Yeah.
Lakini hata Nigeria, Voice of Nigeria yenyewe imeanzisha kabisa channel ya Kiswahili, na hata kulikuwa na mtangazaji mmoja Ramadhan Mpenda wa TBC1 alienda kule kama kwenda kupiga piga msasa na nini, na anasema bwana watu wanachapa Kiswahili kama kawaida bwana.
Hata Nigeria. Yes. Yes. Naam. Exactly. Sawa. Kiswahili sasa kinakwenda, na tunatamani Kiswahili Yaani usijione mnyonge unapozungumza Kiswahili kama ilivyokuwa awali watu wakisema Kiswahili ni lugha ya jeshi. Kiswahili sio lugha ya jeshi.
Watu walikuwa wanasema Kiswahili ni lugha ya jeshi.
Kiswahili ni lugha ya jeshi. Ukienda Uganda wanakuambia Kiswahili ni lugha ya jeshi, hatuwezi kuzungumza Kiswahili. Ukienda sijui wapi hivyo. Kwa hiyo tunatamani tukione Kiswahili kilivyo kitamu kama ambavyo tunakitamka sisi.
Lugha ya jeshi kutokana na wanajeshi wenyewe wengi walikuwa wanatokea Kiswahili, kama kwenda kuliko kwenye Waswahili kwa sababu ya kulinda amani na nini na nini.
Naam. Wanazungumza naam. Naam.
Hivi Kiswahili kinaweza kikakutetea kama labda umekutwa na dharura yoyote hivi, shida hivi, lakini mtetezi wako ikawa ni Kiswahili kwenye taifa letu la Afrika?
Wachilia mbali Afrika. Kiswahili kote duniani ukizungumza Kiswahili, mimi ni Mswahili, Kiswahili kinakutetea kuliko lugha nyingine.
Okay.
Naam. Kiswahili kinakutetea kuliko lugha nyingine.
Sawa sawa. Naiona hiyo. Sasa lini watu wanatuma kazi zao?
Tunatarajia kuanza kutangaza rasmi kufunguliwa kwa dirisha kwa sababu tayari tuzo hizi zilikwisha zinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwakilishwa na Tabia Maulid Mwita kutoka Zanzibar.
Kule Zanzibar kule.
Naam. Ilikwisha funguliwa, kwa hiyo wakati wowote sasa dirisha litafunguliwa kwa maana ya kuanza kupokea sinema, lakini pia kuna vipindi ambavyo vitaandaliwa kwa lugha ya Kiswahili. Tumejaribu kusema kwamba kisiwe kwa lugha ya Kiswahili tu, ili tuweze kuuza Kiswahili ni lazima tuwe na lugha nyingine inayoweza kuuza Kiswahili. Kwa hiyo kuna kipindi pia ambacho kitakuwa kwa lugha ya Kinyarwanda ili kiweze kuuza hasa kwa watu wa Rwanda na Burundi.
Watu wa Rwanda.
Ile ni lugha moja unajua.
Ah, okay.
Kinyarwanda na Kirundi ile ni lugha moja.
Ni kitu moja.
Ni kitu kimoja kile. Naam.
Lakini sasa vipi kwenye mataifa mengine? Kwa mfano unatumia Kifaransa, unaweza ukapiga Kifaransa lakini kwa ajili ya kukuza Kiswahili. Nao hiyo kama promotion zao kwa zitakavyokuwa.
Naam. Kama ni kweli
Tunategemea hata wengine wakiongea Kiingereza lakini issue mchongo kawa ni Kiswahili, lakini na hizi tuzo zitakuwa na faida gani kwa watu ambao wanashiriki tuzo hizi nafikiri?
Kiswahili. Naam. Tuzo zina faida kubwa. Cha kwanza ni kujivunia wewe ni Mswahili. Sio Mswahili kwa maana tunayoifahamu, Mswahili kwa maana ya kujivunia wewe unatoka bara la Afrika.
Ndio.
Lakini faida nyingine kubwa, tunakwenda kuwakutanisha wasanii wa Tanzania, wasanii wa Burundi, kwa maana ya wasanii wa Afrika katika jukwaa moja,
Sawa sawa.
ili kuweza kuuza kazi zao, kuweza kuzitangaza kazi zao kimataifa. Naam.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Nasikia ni zaidi ya tamasha mnasema, si tuzo pekee.
Hili ni zaidi ya tamasha, kwa sababu lina siku tatu mfululizo.
Siku nyingine tutakuwa unafanya nini?
Siku nyingine hizo tutakuwa na workshop, tutakuwa na vitu vingi, tutakuwa na utamaduni wa Mwafrika, tutakuwa na workshops na vitu vingine vingi. Alafu baada ya hapo siku inayo ya mwisho, kwa maana ya siku ya Ijumaa hiyo ndio usiku wa tuzo.
Sawa sawa.
Naam.
Ina maana Waafrika watakuwepo Tanzania, wageni watakuwepo Tanzania.
Nchi kutoka bara la Afrika zitakuwepo Tanzania na hata Ulaya pia zitakuwepo.
Na hata Ulaya vile vile. Kwa hiyo hapo pana fursa hapo kama kwenye mambo ya biashara, usafiri na nini, kuwatembeza tembeza watu, maanake siku tatu na maana mtu anaweza kakaa siku tano, anaweza kaja before.
Sio biashara peke yake, lakini pia kuna fursa ya utalii, ya kutangaza utalii, kutangaza vivutio vya utalii kwa nchi za bara la Afrika, kwa maana si Tanzania peke yake, ni nchi zote za bara la Afrika. Kwa maana tu ni jukwaa pekee litakalotumika kutangaza utalii na vivutio vilivyoko Afrika.
Nasema hata hawa ambao wajasiriamali na watu wengine si wanategemea fursa za wageni wakija, basi kama tutauza vitu vizuri.
Na ndio kukuza uchumi, ni kweli. Naam.
Usafiri wa hapa na pale bana, nipeleke posta. Pap, faster tu.
Yeah. Tena tukitumia Kiswahili.
Maana wakati mnaendesha pale, vipi hapa ndo wapi bana, hapa ndo posta. Hey, okay, ni nini? Juisi ya miwa. Ah, okay, kumbe juisi ya mole hii.
Tunampeleka mpaka Buguruni Manzese kule.
Buguruni kidogo pale. Hii ni nini? Tunaita bana kipaja cha kuku. Kipaja cha kuku, hii ndo chicken wings. Ah, okay, ile kwetu na thamani sana ile. Sawa sawa, ili watu waijue vile vile da usiku na sehemu nyinginezo vile vile.
Na sehemu nyingine. Naam.
Sawa sawa.
Naam. Naam.
Mkisikia unajua Afrika imekuwa connected sana na masuala ya filamu, hasa vile vile Tanzania. Tumesikia mafilamu makubwa kumbe yamefanyika Tanzania bwana, kwenye mandhari ya Tanzania. Mufasa, Lion King sijui.
Naam.
Kuna movie moja kubwa tu Cleverance sijui ni mwaka jana imefanyika, imetoka mwaka jana.
Lakini bahati mbaya, ni kukatisha kidogo, bahati mbaya Tumekuwa hatujui.
Watu hawafahamu bwana kwamba haya mafilamu ambayo tunayaona makubwa makubwa yamefanyika Bongo mengi.
Ni Bongo. Na ni kitu kingine ambacho tulitamani uongozi wa juu angalau uwaambie kwamba tunatamani lugha ya Kiswahili itumike. Naam.
Mandhari ya Tanzania inawashawishi sana watu kuja hapa. Maana ukiangalia ni mastaa wakubwa wa Marekani wamekuja hapa nchini.
Unajua Tanzania ukizunguka mitaani wanakuambia, kwanza ukienda Arusha wanakuambia ndio Geneva ya Afrika. Tanzania yenyewe wanakuambia ndio Marekani. Hujafika Tanzania bado Afrika hujaifika. Kwa hivyo tunatamani kuiona Tanzania, lakini tunatamani kuiona Afrika Mashariki, ila pia tunatamani kuiona Afrika ikiwa moja kwa lugha ya Kiswahili.
Okay.
Naam.
Na ukisikia maneno ya Kiswahili kwenye filamu kubwa unajisikiaje? Yaani unaona bana imekuwaje Tanzania imepita maneno kama hayo ya kula matata, pole pole na nini.
Si Tanzania tu, tunatamani tujivunie Afrika.
Ujambo.
Tunatamani tujivunie Afrika ya Mashariki. Tuione kwamba hii ni lugha yetu. Tujisikie sisi ni Watanzania, tujisikie sisi ni Wanyarwanda, tujisikie sisi ni Wakenya, lakini mwisho tuseme kwamba sisi ni Waafrika. Naam.
Okay. Kwa hiyo kigezo kikubwa cha kushiriki lazima ipigwe subtitle ya Kiswahili.
Kigezo kikubwa lazima ipigwe subtitle ya Kiswahili.
Kuwe kuna Uafrika humo ndani. Yes, kama content.
Yes. Content kuwe na mandhari ya Afrika, tuione kabisa kwamba sinema kweli ina relate na Afrika. Naam.
Kwa hiyo kisha utawaambia watu wako wapige kura.
Kisha tutawaambia watu sasa waanze kupiga kura.
Na kwa nini zenye watu wanaozungumza Kiswahili nao zipigwe subtitle ya Kiswahili?
Ni vigezo kwamba tutamani kubagua kwamba Mjerumani aweke subtitle ya Kiswahili alafu Mswahili kwa sababu tu kazungumza Kiswahili aache asiweke subtitle ya Kiswahili. Maana yake ni kwamba ataweka subtitle ya Kijerumani. Yeah, tunatamani iwe na subtitle ya Kiswahili ili Mjerumani anapoiona sinema ya Kiswahili aweze kuielewa kwamba hii ni sinema ya Kiswahili.
Kwa hiyo nyinyi mmechagua njia yenu ya kukisambaza Kiswahili duniani kwenye upande wa sanaa.
Ndio.
Kwa sababu mtu lazima aangalie filamu.
Kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Kuna uhitaji huo wa watu labda kuzungumzia filamu za Tanzania. Mkiangalia mataifa mengine ya Afrika wanazifuatilia filamu za Tanzania?
Tunachelea kusema filamu za Tanzania tu. Tunatamani kusema sinema za Afrika ya Mashariki, lakini ukizunguka Afrika ya Mashariki, ukizungumza sinema utaizungumza Tanzania. Afrika Mashariki ukizunguka ukizungumza sinema watakwambia Tanzania. Kwa hiyo kukua kwa sinema kwa Afrika ya Mashariki hatutamani kuishia Afrika ya Mashariki. Tunatamani Afrika ijue kwamba kuna Kiswahili. Lugha yetu ni Kiswahili.
Wewe unazifuatilia filamu za hapa nchini? Unajua baadhi ya mastaa wa hapa nyumbani? Kama wakina nani hao?
Nafuatilia sinema za Mzee Chillo ambaye sasa ni balozi wetu.
Aha.
Nafuatilia sinema wa hizi tuzo, yes.
Ni balozi wa hizi tuzo. Okay. Kwa hiyo Mzee Chillo kuwa balozi hamtampendelea kwamba naye apate tuzo?
Lakini kigezo kitakachotufanya tusimpendelee ni kwamba kama kuna sinema yoyote Mzee Chillo kacheza basi isiingie kwenye tuzo.
Aha. Kwa hiyo sasa atakuwa amewaua wenzake, maana filamu unajua sio boxer, lazima ucheze na wengi.
Lazima ucheze na wengi.
Kuna wengine sasa mzee bana umeleta mie yusho usingekuwepo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wachache wafe, wengi wa survive.
Sawa sawa.
Lakini pia tunaye Mama Njaidi, pia ni moja kati ya timu yetu ambaye pia ni balozi wa hizi tuzo. Naam.
Sawa sawa. Nguvu ya filamu, sanaa hii imekuwa na upinzani kidogo na muziki nafikiri. Ama bado naiona ina nguvu yake ile ile?
Unajua sinema ina nguvu kuliko mziki.
Kweli?
Sinema ina nguvu kuliko mziki. Sinema inapeleka ujumbe kuliko mziki. Ndio maana tumeamua kwamba tutumie sinema. Naam.
Kwa hiyo bado filamu ina nguvu kubwa
Ina nguvu kubwa mno
katika kupeleka jumbe mbalimbali.
katika kupeleka ujumbe wa kitu chochote. Kama utakumbuka kuna sinema ilichezwa Afrika Kusini inaitwa
Sarafina.
Sarafina, nadhani kila nyumba iliingia. Uliona ujumbe wake. Lakini kuna sinema nyingine inaitwa ya mtayarishaji mmoja anaitwa John Riba. Inaitwa, nikumbuke kidogo.
Ilikuwa ni ya wapi? Marekani?
No, Afrika, Zimbabwe.
Afrika.
Neria.
Neria.
Yes. Nadhani sinema imeingia katika kila nyumba ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Na ujumbe ulifika.
Na hizo ni za Afrika tu.
Na hizo ni za Afrika.
Japo kwa kiasi kikubwa sasa hivi za kutoka nje zinatazamwa wengi na Waafrika.
Yes.
Je, ile michezo ya tamthilia hazihusiki?
Zote zinahusika. Zote zinahusika. Sisi tunachokitamani ni kuona kwamba Kiswahili kinakwenda kwa njia yoyote kupitia sinema. Naam.
Kwa hiyo mnachotaka dunia izungumze Kiswahili.
Tunachotaka dunia izungumze na ijue kwamba kuna lugha ya Kiswahili.
Sasa watoto wakijua Kiswahili mtawasemaje? Au wazungu nje wanajua.
Mbona mpaka leo Kiingereza wanakitangaza tuendelee kujua Kiingereza.
Sio wote wanajua lakini.
Lakini wanatangaza dunia nzima izungumze Kiingereza. Yes.
Sawa sawa.
Kwa nini sisi Kiswahili tusikitangaze dunia nzima ijue Kiswahili?
Lugha ni silaha, unajua.
Ndio.
Silaha kubwa, na ndio kitu ambacho kinaleta umoja.
Naam.
Ukiangalia jitihada za serikali zimeweka mabilioni ya fedha kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasambaa ama kinakuwa zaidi.
Kinakuwa, naam.
Kama tutatafsiri, tutatafuta misamiati. Unaona hata kuna ile heshima tarehe 7 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7, naam.
Yes, ile ni UNESCO ilipitisha kwamba Kiswahili ni siku ya Kiswahili duniani.
Ndio. Duniani, naam.
Umeona?
Ingawa tulikiomba kwa muda mrefu sana.
Sasa si mambo ya mchakato.
Lakini hatimaye wametupa na kutambua.
Na Waswahili wenyewe si wanapenda hizo mchakato. Kwa hiyo wamepitishwa kwenye mchakato.
Kwenye mchaka.
Nyinyi hamtakuwa na mambo ya Kiswahili ya longolongo.
Hapana, hapana.
Maana mtu wengine anaweza kaa ni longolongo, tuzo itakiwa hiyo ya huyu, ikwenda hivi kwa hivi. Sasa wewe mnataka za Uswahili sasa.
Bahati mbaya hata majaji hawatoki nchi moja na wanafanya kazi yao akiwa huko aliko.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kusema tumempendelea fulani na fulani tumemwacha. Majaji wanafanya kazi yao wakiwa kwenye nchi zao huko waliko, alafu sio jaji wa kutoka nchi moja. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba zitakuwa sinema, zitakuwa tuzo ambazo tumedhamiria ziwe hivyo.
Champion mwenyewe Kiswahili unaweza ukamweka Rais Samia hapa. Mara kwa mara amekuwa akizungumza Kiswahili.
Huyo wa kwanza. Huyo wa kwanza. Mswahili wa kwanza.
Mswahili mwenyewe. Hata mikutano mikubwa saa nyingine akishiriki kwa kuzungumza Kiswahili. Huwa inakukata kama inavyowakata watu wengine. Naamini utakuwa unajua Kiswahili. Kukata kama kukuboa fulani hivi. Mkutano umefanyika nyumbani, wamekuja wageni, wabongo nao wanafuatilia, alafu unafanyika kwa Kiingereza ama kwa lugha nyingine. Inakuumiza kidogo.
Sio kidogo sana. Sio kidogo sana.
Tena unakuta audience kubwa ni ya Waswahili.
Ni ya Waswahili. Lakini tunazungumza Kiingereza vya kutafsiri.
Na bado kuna vile vifaa vya kutafsiri sijui na nini unasikiliza hapo. Kwa nini wasibonyeze hizo? Kwa sababu unabonyeza moja na nini kwa Kiswahili, kwa nini watu wasichape Kiswahili tu mwanzo mwisho?
Lakini kuna nchi ambazo ukifika kwao utazungumza kikwao, aidha unataka ama hutaki. Yeah. Kwa hiyo na sisi tunatamani Kiswahili. Ukifika Tanzania, ukifika Rwanda, ukifika Burundi, ukifika Afrika ya Mashariki, uzungumze Kiswahili.
Au ambao wanaandaa hayo mambo iwalazimu basi kama mtu hajui Kiswahili watafsiri.
Ndiko tunakolenga, kwamba watafsiri ili anapotoka huko atoke na picha ya Kiswahili.
Maana mmekuja mmeleta mkutano afu mnaongea wenyewe lugha yenu, watu hatuelewi, tunaona mambo gani haya.
Alafu mwisho wa siku yule aliyoko katika nchi ile anatoka kapa.
Na mkutano mmeutangaza sana, maandalizi yamekuwa makubwa, watu watakuwa wanasubiri, alafu wanakuja kusikia tena pale.
Kuna kitu kingine ambacho ni lazima tukipigie kelele sana. Aliwahi kukisema bwana mmoja kwamba hata mahakama zetu tunaendesha mahakama kwa lugha ya Kiswahili. Sheria zetu ni za Kiingereza. Washtakiwa ni Waswahili. Wakili ni Mswahili. Hakimu ni Mswahili. Lakini ikifika kwenye hukumu unaandika Kiingereza. Unayempa unampa Mswahili. Kwa hiyo ni hukumu ndani ya hukumu hii.
Ni hukumu ndani ya hukumu hiyo.
Unamhukumu kwa Kiingereza asichokijua.
Lakini unajua kwenye sekta hiyo ya mahakama ama kwenye muhimili huo bado mchakato unaendelea, watu kutafsiri ama kutafsiri sheria.
Lakini hauoni kwamba tumechelewa?
Yes, tumechelewa ni kweli, ila tumeshajua kosa, basi watu wanatafsiri na upo mchakato unafanyika kabisa.
Ndio. Sawa.
Yes, japo wanakumbana na changamoto kwamba hakuna maneno Ya Kiswahili mengi ambayo yanaendana na sheria. Wanasema hivyo kati ya changamoto, ila lakini wanatafsiri sheria nyingi sana. Zipo sheria za bunge ambazo zimepitishwa kwa Kiswahili kabisa. Watu walichapa Kiswahili pale na mzigo ukapita pale kwa Kiswahili. Bila shaka mambo yatakuwa mazuri kabisa. Umeiona China ilivyojinasibu yenyewe, kama haina mpango na lugha nyingine.
Yeah. Na uchumi wao ukakua kupitia lugha yao. Uchumi wao ukakua.
Kama unataka tufahamu, kama hutaki fresh.
Basi.
Na ina maana hata shule watoto wanafundishwa, hata hawafundishwi lugha nyingine.
Yeah.
Watu wanakomaa tu na lugha yao kwa sababu wanajua nina soko kubwa, sina haja ya kwenda sehemu nyingine.
China. Alafu pia kwa kupitia utamaduni huo huo, Mchina akifika hapa kwanza lazima atajifunza Kiswahili. Yaani wepesi sana kujua Kiswahili.
Sana wale jamaa wana akili sana.
Kwa sababu tu utamaduni wao uko hivyo, hata ukifika kwao utajifunza Kichina, unataka ama utaki, ili uweze kuendana nao. Kwa hiyo ndio maana hata wao wanapofika kwenye mataifa ya kigeni wanajifunza lugha ile kwa uwepesi zaidi na haraka, kuhakikisha kwamba wanaweza kucope na
Sawa sawa. Sawa sawa. Huyo ni Bwana Baraka Chigele.
Chigele.
Yes, yeye ndio Chigele, haina shida, haina shida.
Ni jina linakupa tabu kidogo.
Nalisahau, sijali kariri. Okay, Chigele yeye ni mratibu ama ni mkurugenzi wa zile taasisi ambazo zimeleta hiyo bidhaa ya tuzo za Afrika, tuzo za tamthilia ama filamu
Naam, naam. Tuzo za sinema za Kiswahili Afrika, yes.
za sinema, tuzo za sinema, kwa sababu hapo sinema ndo kuna vitu vingi humo ndani kama filamu na nini na tamthilia na mengineyo.
Za Kiswahili. Yes, sinema kuna vitu vingi humu ndani. Na kuna filamu, kuna nini, kuna nini, yeah.
Okay, sinema za Kiswahili Afrika nzima inakutana Tanzania hapa.
Kiswahili Afrika.
Ni kama mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 6,
Yes, tarehe 27 ya mwezi wa 6.
tarehe 27 mwezi wa 6.
Naam.
Tukio kubwa kabisa linafanyika hapa nyumbani, wa Afrika wote na wale wa Ulaya, nchi mbili, Ujerumani na Canada.
Ujerumani na Canada.
Nao ni marafiki zetu sana.
Hao ni marafiki kwetu.
Wanashiriki sana katika matamasha hayo. Kule Nafasi Arts, Goethe Institute wenyewe pale unafundishwa Kijerumani, lakini nao wanajua Kiswahili na wanapenda sana singeli wale Wajerumani.
Kiswahili
Ushaona wakicheza singeli?
na
Na bila shaka burudani nyingine zitakuwepo kwenye usiku huo wa tuzo.
nyingi. Nyingi. Kabla ya usiku wa tuzo tumesema tuna siku 3. Kwa hiyo burudani tutakazoziendesha ni tamaduni za Afrika, ngoma za Afrika. Naam.
Watanzania wapeleke filamu zao na Afrika nzima vile vile ipeleke filamu, majaji watakuwepo, lakini vile vile hawa Watanzania ama na wananchi kutoka nchi husika watapiga kura kuhakikisha kwamba filamu yako itaweza kushinda. Basi mimi nikushukuru sana, labda tukumbushe tu zile website tumesema ni
Asante. Website ya kwanza ni www.a2v Television Studio. Huyu ndiye mwandaaji kwa maana ya taasisi inayoandaa, lakini website ya tuzo zenyewe inaitwa www.swafifuafrica.com.
sawa sawa. Swafifu Afrika, lakini pia ipo kwenye Instagram na sehemu nyingine.
Africa.com. Ipo kwenye Instagram, naam. Ipo Instagram, ipo Facebook kwa jina la Swafifu hilo hilo. Naam.
Okay, kwa mawasiliano hayo na namba labda.
Namba za simu ni 0 kwa namba ya, tuna namba kama tatu. Tuna namba ya Rwanda kwa maana lazima uanze na alama ya kujumlisha 250 42 72 37. Alama kwa namba ya Tanzania ni alama ya kujumlisha 255 717 072 001.
Okay.
Naam, hiyo ni ya Tanzania.
Sawa.
Naam, zote ziko kwa WhatsApp hizo.
Zipo kwa WhatsApp.
Naam.
Okay, sawa sawa. Lakini vile vile subtitle isomeke vizuri. Maana kuna mwingine anaweza kaweka subtitle hata uioni mpaka uchungulie hivi Ionekane vizuri, si ndio?
Vema, subtitle lazima ionekane vizuri tuweze kuiona kwa upana kwamba hii ndio subtitle.
Maana unaisogelea TV kama unakula chabo.
Lakini pia kitu kingine lazima kiwe Kiswahili sanifu pia, angalau tukiweze kufahamika kwamba hichi ni Kiswahili.
Sawa sawa.
Naam.
Basi mimi nikushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Nami nikushukuru sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako. Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Okay, asante sana bwana.
Nashukuru sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.